Ni sana, majina kamili ni Dennis Wanjala. Mimi nampenda sana Edwin Watenya Sifuna. Sifuna ako sawa. Na mimi nataka kuambia wale wanapanga ati kwenda kuharibu mkutano pale Posta Ground, mutaona cha mtema kuni.
Eh. Eh.
Hatutakubali,
Eh.
hatutakubali mtu yoyote
Mtoto wetu
aende kuharibu mkutano ya mtoto wetu Edwin Sifuna. Na nyinyi mnajua huyu George Natembeya ametembea magharibi akitengeneza
na yeye anapanga hii mkutano.
na sababu George Natembeya sio selfish, akasema wacha nipatiane pass kwa huyu mtoto wetu Sifuna apige bao, si ni ukweli? Na sisi kama jamii ya Waluhya tuko tayari kumsupport Edwin Watenya Sifuna aende kwa hiyo meza.
Yes.
Bora tu Sifuna asifike kwa hiyo meza na akosa ajenda ya Muluhya. Hiyo ndio tutakosana.
Ama asirudi nyuma.
Tutakosana asipokuwa na ajenda ya Muluhya. Lakini kama atasimama kwa hiyo meza na first priority ikuwe mtoto Muluhya, tutakuwa tuko sawa. Mimi nataka kuambia kutoka Kakamega, Busia, Bungoma, jamii yote itakutana pale Posta Ground, tusemezane, tuweke Edwin Sifuna atembee. Hata leo nimemuona na Fred Matiang'i. Si nimemuona na Fred Matiang'i?
Kabisa.
Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna asante kwa kukutana na Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i.
Sababu hata hii kura ukitafuta, hawezi tafuta ati jamii yako itakupitisha. Hapana, lazima utembe tembe huko hii nje.
Unajua kuongea.
Na mimi nataka kuambia Matiang'i asante sana kwa kukutana na mtoto wetu. Ongeeni mkielewana hapo mbele, hapo mbele tutajua ni nini tutafaa.
Tunafanya.
Labda Fred ataunga mkono Sifuna ama Sifuna aunge Fred.
Sifuna.
Si iko sawa? Si wakiungana iko sawa?
Ni Sifuna, hakuna mambo ya Matiang'i.
Nimesema na wewe utakuja kunilazimisha. Sawa? Mimi nataka kusema hivi. Mtu yoyote enda unyonye mama yako kama unafikiria utakuja kuharibu mkutano. Usifikirie ati Natembeya kwa hapo atakuangalia ukikuja kuharibu. Ama mimi mtoto wa Celestine nitakuwa huko. Nitakuwa hapo, we kuja. Tutakung'oa hiyo makende yako utembee bila. Hatutakubali mtu. Na raundi hii mimi niliambianga Waluhya mapema. Kuna mfalme mmoja alikuwa huko Rift Valley. Alikuwa anafanya kazi ya polisi. Mungu akamtokea na ndoto. Akamwambia watu wangu wanaumia, kuja uokoe. George Natembeya akaresign kazi.
Chio Waluhya.
Akakuja huku Western juu ya Waluhya. Akakuja kuchanua Waluhya, walikuwa wanapewa soda na mkate. Saa hii wanaitisha gas sababu ya Natembeya.
Anatembea na mattress.
Sasa mimi nataka kuambia Waluhya, msipewe tena soda na mkate.
Kataa.
Munasikia?
Yes.
Mpewe gas, mattress na pesa 5,000 ta.
Mattress Kura inaenda
Na saa hii kuingia kwa Uluyani, nataka kuambia Ruto, lazima utafute budget ya 9.5 billion ndio ufaulu.
ndio ufaulu. Yoyo kabisa.
Tutakukula, tukukule, tukukule, tukifika kwa ballot.
Kabisa. Tumalize. Tofauti.
Tukifika kwa ballot. Tukifika kwa ballot. Ni Edwin Sifuna ama Fred Matiang'i. Si hapa iko sawa? Niliwaambia lazima tuungane.
Tumeona kina Wetangula, kina Mudavadi wakimkashifu Sifuna wakisema kwamba anadanganya na watu wengine, lakini pia kuna wakati pia alikuwa amesimama, na tumeona ule sijui Nyambwera, sijui anaitwa nani ule tycoon wa kule Western, amesema kwamba Sifuna hata kama hana kitu yeye mwenyewe atasimamia kila kitu, na Wakenya pia tayari tumeona wameshaanza kuchanga pesa na wamesema watasapoti Sifuna liwe liwalo, watamsapoti yule kijana.
Ambwere.
Nyinyi Waluhya mnasema vipi kuhusiana na mambo hayo? Kuna wale wanampinga, kuna wengine ambao wako na Sifuna.
We have no problem with Sifuna as a community. Hata Muluhya mwenye anapinga Sifuna, si alitoka huko Yemen, huyo sio Muluhya.
Anakuja na mamake.
Na pesa atachangiwa.
Pesa Wakenya wachangie Sifuna kabisa, tunataka apate 50 billion.
Hatuna shida, changiwe.
Hata Ambwera peke yake ametosha hiyo pesa.
50 billion iko sawa. Wachana hii maneno ya mtu anakuja kuniambia, mtu anakuja kusema sijui we Atwoli. Atwoli ni con man.
Pongeza Ambwera.
Atwoli ni con man. Atwoli ni mtu ambaye very useless mzee.
Ambia Ambwera
Ule mzee amekuwa aki-auction Waluya wakiwa na Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula.
biashara imeharibika.
Wana auction Waluya au ndio wanafanikiwa?
Biashara imeharibika.
Waluya wanaendelea kuwa maskini.
Umeona biashara imeharibika.
Mimi nataka kuambia jamii yetu, huyu Natembeya na Edwin Watenya Sifuna, mimi nataka kuwa promise serikali ya 2027 majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukue ndani, Waluya wote watakuwa Canada, Waluya watakuwa US.
Very good.
Tunataka pia sisi 2032 kama kutakuwa na Mluya tena anataka upresident, mtoto mmoja wetu anatoka tuka anaweka mkutano kule US, anatafuta pesa bilioni 5 inakuja mara Hatutaki tena watoto wetu kukua maskini.
Mara moja.
So watu ambao wamekuwa wakileta umaskini ni huyu Wetangula, Musalia Mudavadi na Atwoli. And Atwoli, you are very useless.
Wanaona biashara imeisha.
Enda ukufie mbali bwana.
Kabisa, shindwe kabisa.
Mimi nataka kuambia Mzambwere, asante sana. Sisi tunataka utoe 90 billion. Ulete hiyo pesa, mimi kama mtoto wa Celestine nipate share yangu. Nipate share yangu. Hiyo kwa hiyo pesa ya Sifuna. Ukitoa pia unikumbuke. Nataka share.
Weka namba ya simu.
Share yangu. Ambwera, namba yangu ya simu ni 0707 29 78 14.
Kabla tuendelee hapo, tumeona jana wakati ambapo rais alikuwa anafanya mabadiliko kwa serikali yake, tumeona pia ule mke wa mdogo wa Atwoli pia ameweza kupewa nafasi pale, lakini hatujaona Mluya ambaye ni hustler yuko pale chini ametolewa kule, ambao wamesoma, wako na elimu, wamepewa ile kazi.
Unitumie kakitu.
Nyinyi kama Waluya labda mnafikiria vipi? Atwoli yuko hapo kuwatetea kama jamii ama yuko hapo tu kama familia yake?
Wewe ameenda kutetea tumbo yake.
Ngoja kidogo. And that's why I'm telling my fellow Luyas that we have suffered for many years under the regime of Atwoli, Moses Masika Wetangula, and Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi.
New regime is coming.
Wanaona biashara yao imeharibika.
And that's why I'm telling you, if we hold hand to Edwin Sifuna and George Natembeya, we are going to get fruits. So anybody who will stand and question Natembeya or Sifuna, piga huyo mtu slap sababu hajui ile kitu anafanya.
Mawe hata.
Sisi tunataka kuhakikisha kwa ya kwamba pia jamii zingine zinatuheshimu vile jamii zingine zinaheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sababu ukiangalia Mkikuyu wanasema Mkikuyu anaheshimiwa anapiganga kura pamoja, si ni ukweli?
Yes.
Aya, Mjaluo anaheshimiwa juu anapiganga kura pamoja, si ni ukweli?
Yes.
Sasa 2027 tumesema hakuna kura ya mtoto Mluya inaenda nje. Na hawa wazee wote tunataka Atwoli akikanyaga Western akimbie mbio.
Kichapo.
Piga huyo mzee na wamtengenezee mahali atazikwa.
Kichapo. Kichapo.
Huyo mzee ametusumbua sana. Huyu mzee ndiye alifanya Mumias ikakufa. Huyu mzee ndiye alifanya Nzoia ikakufa. Ati saa anakuja kutuambia hapa ati sijui Sifuna ati yeye ndiye ako na password.
Ako na password. Ati ako na password. Password alikuwa wapi?
Mbona alikuwa na password na hajaipitisha hata Musalia Mudavadi? Mbona ako na password hajaipitisha Moses Masika Wetangula? Sisi tumejua password mwenye ako nayo ya Western Region saa hii ni Edwin Watenya Sifuna na George Natembeya.
Hata Raila Amolo Odinga na alikuwa naye kampeni.
Natembeya power. Natembeya ria. Natembeya zigi zigi. Ba, sasa hapo mmeniweza, hapo sawa. Asante.
Tukimalizia swali la mwisho, labda Sifuna aliweza kutolewa kwa chama cha ODM kabisa. Nyinyi kama Waluya labda mmejipanga vipi? Kuna chama yenu ambayo inakuja ama inakuwaje?
Mimi si najua kwa ya kwamba tarehe 25, 26 we are going to have our own house as a community. Never again a Luhya atabebwa kwa nyumba ya watu. And this was, mimi nilikuwa ninaambia Edwin Watenya Sifuna every day that hii chama ya ODM sio nyumba yetu. Sasa saa hii nimeona amekubali kuingia kwa nyumba yetu kama jamii. Sisi tunataka tujipange kwa nyumba yetu, ili tukipigana tunapigana kwa nyumba yetu. Nakumbuka huyu Wamalwa alikuwa kwa Ford Kenya. Wakati walienda nomination kule Thika, Wamalwa aligongwa, lakini akabaki na chama. Huyu akatoroka akaenda akatengeneza chama yake.
Sasa mimi kama jamii ya Mulembe tunaenda kufanya vile Rigathi Gachagua anapiga siasa yake, tusipembelezane. Tunaenda kufanya vile Gachagua anafanya, tunapiga suti natembea vile anasema kuanzia MCA mpaka president ni suit, hakuna madoadoa, hakuna.
Suti. Hakuna.
Na mimi nataka kuambia watu wa ODM, tafadhali hiyo chama yenu ya ODM mfunge mzuri. Niliwaambia mahali mtazika muipeleke Sudan, mahali mnataka izikiwe, sababu saa hiyo chama imekufa. Na mimi nilikuwa nawaambia hapa kwa bunge kila siku kuwa ya kwamba hiyo chama itakufa, saa hii hakuna Mluya yoyote atapatikana kwa chama ya ODM. Huyo mtu anakuja Western Region na chama ya ODM. Wewe kwanza huyu gavana wa nani? Huyu gavana, former gavana wa Kakamega, Oparanya.
Barasa.
Oparanya, utaacha ujinga. Utaacha ujinga. Wewe ndio Mluya unataka kubaki kwa hao watu. Hao watu nyumba yao ni ODM, waende kwa nyumba yao huko. Na hii nyumba yetu hatutaki watu wengi mkuja hapa mwanze kuchukua siri zetu. Hatutaki nyinyi wengi. Hapana. Roho ya hiyo chama iko Western. Miguu mkitaka kucha ilale Nyanza, hatuna shida. Na kucha tutawaka, na nakataka kuambia watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza, sisi tunawapenda kama jamii ya Waluya. Nyinyi ni watu wetu, tumetembea safari kwa muda mrefu. Mimi kitu nawaomba watu wa Nyanza, saa hii mkuje tutembee pamoja, na mkuje nyinyi mkue chini yetu.
Kabisa tutakubali.
Nyinyi mtakuwa chini yetu, nyinyi ndio sisi tutakuwa tunatembelea juu. Mmekuwa mkitembelea Waluya, raundi hii hamkuli, tutawakanyaga. Asante.
Tumekubali hiyo.